Welcome to the African Podcast. These are the African Babes. I am Mukami Kinyua. I am a practicing psychologist, so yes, mi ni daktari. And I'll let Sly introduce herself. Hi, Sly.
Hi guys, it's Sly Wambui, and I'm an interior designer.
Okay.
Uh-huh.
So for today, Sly, what do you think we're going to talk about?
Mhm. Wow. Basically, I think lazima relationship ikuwe hapo.
Yaani ulisema lazima tu ikuwe hapo.
Ah, ni juu najua lazima ikuwe hapo.
Ni hiyo sekta unapenda.
Ah, ah.
Hiyo sekta.
No, no, no. Ni juu like I feel lazima tu itakuwa hapo.
Itaingilia somewhere.
Lazima.
Obviously.
Mhm.
Obviously.
Yeah.
Ni conversation gani kwa Kenya inaendanga bila relationships? Out of nowhere.
Hakuna. Hakuna. I feel like hakuna.
But true. So I think tulikuwa tutaongelelea mental health na relationship inside it, situation among the youth. Yeah, for today tutaifanya among the youth. So what do you think mental health is?
Okay. For me, I think mental health, it includes the emotions of a person, psychology pia, na pia the social being of a person. Okay, for me, even ndio nafikiria, what about you?
Wewe ndo unafaa kuwa psychologist hapa basi. You've actually mentioned the big part of it, like what it includes, mental health. But then we've had watu wako na mental health issues huku nje.
Kabisa, kabisa.
Okay, not to judge, this is ni kama ni kujudge, but people out here are mentally ill. Some accept, some hawataki ku accept. Of which hata sijui mental health sasa inakosiwa na nini. Unafaa kusema za kusema.
May I feel mental health mostly, okay, me according to mimi, na feel like mental health inakujanga when huwa ina contribute on a lot of things, like for example maybe education, maybe parents, family, vitu kama hizo. Mi kwangu hivyo ndio najua.
We, kwanza hiyo ya education. Hey, mi niko shule sahi and the amount of stress I am facing. Hata huwezi amini. You're lucky hata umemaliza shule.
But unajua pia mimi in the process niling'ang'ana.
Kung'ang'ana hapana. You people tell us ng'ang'aneni, lakini hey, the struggle is difficult.
Plus pressure pia. Pressure iko sana sana.
Sa for mimi kwenye hata nimefika. I also think mental health inaletwa pia na relationship. Venye tu ulikuwa umesema.
Kabisa.
Kwanza the part of emotions, how you act, how you feel. Juu mental health generally it affect how you do everything. So I think relationship is one of the biggest cause of mental health issues. Pia hiyo ya wazazi. We, kuna wazazi out here. We, wazazi ni wagumu. We, sijui kama uko na wazazi wagumu.
Exactly. Mi wangu siwezi sema ni mgumu, but ni mgumu. But ni ile tu like I just make them understand like vile walilelewa si vile si tutalelewa. Of which inakuanga very difficult wao ku accept. Kwanza madhi inakuanga very difficult for her to accept juu I mean hizo enzi zao zi. So I feel like wanafaa tu kuget hivyo.
Uko na wazazi wazuri. Okay, me, I think my mom. My mom is still the African mom. Wale deep, wale watapea stress. Yaani hata akikuja usiku unasikia, nimechoka. Juu najua nitashautiwa, sijui sijafanya nini, sijafanya nini. Alafu labda nimetoka kuacha kwa relationship, hata huwezi lia in peace.
Na huwezi lia.
Hata huwezi lia in peace. Utaitwa, oh, Mukami, come and do this and this and this. Unasema, mom. Nakuuliza uko na stress, uko na stress ya nini? Mimi nimetoka kazi, unasema uko na stress. By the African moms do the most. African moms do the most actually. So,
Kwanza hapo kwenye huwezi lia, like huwezi taka waone like okay, hivi ndio kuko.
Utaita ukijaribu kulia. But
I know.
so mental health is a really big effect on today's youth. So much, so much, so much that Also inaweza kosiwa na unemployment. We unaonanga like kwa news siku hizi, people out here are unemployed. Watu hawana kazi. Uko kazi? Juu umesema we ni interior designer, by the way.
Okay, saizi I'm not, siko kwa kazi, siko kazi. But nimeapply apply, kuangalia.
And is the pressure getting to you? Yeah.
Okay, tuseme mimi tu ni mzazi ananipatia pressure, but ni ile yenye, I am the first born, so lazima pressure ikuwe hapo. But ni ile yenye I have to make them understand like nime apply somewhere. Wasikuwe na.
So is that stressing you out at some point?
For me, no.
Uko sawa.
Juu, okay, siwezi taka kujistress juu I don't know. Me, like, I wouldn't like to stress myself juu
Uko sawa.
Okay, siko sawa, but ni ile yenye, like interior design unaweza fanya vitu mob, si lazima like uemployiwe. So like ni ile yenye apart from hiyo kuajiriwa, but unajua hapo sasa lazima tu utapata experience. But ni ile yenye like I'm trying to visit some places, maybe sites, ili ni.
Mi niko na stress.
Gani?
Niko shule na sina kazi. I am stressed out. Because imagine juzi, and I actually told my mom if she can give me money to go to the salon. Do you know aliniambia ati sasa mimi niamke 5 niende kazi, wewe ukuje tu ukue. And then she was complaining venye natumia like a lot of money.
Of money.
I was like, "Mom, see, hadi pesa ya salon, like obviously mi unajua usiponipe pesa ya salon, as we've seen today, if your parents actually don't provide for the youth, what do they turn to? Wababas, ati sponsors, but they like people turn to that.
Hatujachaga.
I was like, hey, no. So I was like, hey mom, yani unaninyima pesa ya salon. But then I was stressed out, nilikuwa like, sasa huyu akininyima nafaa kutoa wapi? Like honestly, nafaa kutoa wapi? Si mimi nitasema hey, basi nitatafuta boyfriend wa kunipeanga pesa. Because today actually, of which I don't think is a good thing, people have materialized relationships so much. What do you think? Ama ni mimi tu naona hivyo?
Na ni ukweli, ni ukweli. Juu the moment like mzazi aprovide, anyways, you go to the next step.
Watu I can do things. There are options. These days they've come up with options like, hey, I can go to a relationship and hata si relationship, haikuangi like relationship relationship.
Situationship. Itakuwa
Itakuwa tu niko hapo for the money.
Without emotions.
Without emotions, exactly. Nitakuwa hapo for the money without emotions. So I was feeling stressed out because hey, my mom is and ananinyima pesa. So nafaa kutoa nikasema tu acha basi nitatoa kwa savings zangu, lakini sometime tu. But ni the African mom. My dad has no problem, but ni the African mom.
Okay. But I feel like moms ndio wanakuanga na shida.
So
The dads wanakuanga tu sawa. Ukiomba pesa ni sawa.
okay, most. But ujue kuna deadbeat dads. Especially kwanza youth wanachukia their fathers who are not showing up. For those who have dads that are not showing up, hey, well, watu wanaongeanga vibaya. I actually have friends who don't have dads. Hey, na ukiweza sikia venye wanaongeanga, hadi nahurumia huyo baba.
Mbona?
Because iko like, hai, hapana, like there's so much hate. They carry a lot of hate, and I think that also bring mental health issues. Because unaona mtu atasikia hiyo haja receive that love from that side, of which psychologically itakusumbua in a way. That's why you find like when people grow up, hata kama hujakuwa na your dad, you'll find them asking like, oh, where's dad, where's, you see, they'll stress their parent, their mom out or their dad out to find out about the other parent. So unaona. But sorry. Mimi nilikuwa naongelea hata nini?
So, but I feel like also mental health ina contribute yangwa na kukosa mtu wa kuongelesha. Sijui ka you get, of which like your parents should like be the nini, inaitwaje, the person like yo like you can go talk to hivo hivo, but ni
The first person you can turn to. Ah, uongo. Africans. Ai, Africans uongo.
ile yenye Like the relationship tuko nayo na wazazi wetu can't allow us to do that. So unaona like heri unyamaze, heri like ukose kulia, ujikaze kisabuni, like waone tu uko sawa. Juu like I feel like the moment like umewaambia like what's going on, as in itafika place like for the African moms watatumia hiyo kitu against you.
True.
Lile yenye
Na tumetaka African moms. African moms don't change.
so I feel like hiyo inakuanga issue sana.
True. That's why actually you find their therapist, their psychologist. Kama mimi ukiwa na stress peke kuja uniongeleshe. Kuja uniongeleshe.
Kabisa. Kabisa.
Yes, I am trained. I can say I am trained. I have worked. So yes. Kukosa mtu wa kuongelesha, friends. These days hata tunapata your friends backstab you. Unaona like, hey, acha niende niongeleshe Sly.
Unanyo.
I tell them, oh, nini?
Ah, usitumie example yangu.
Anakunyoka.
Tumia example yangu.
When ni true, when ni loyal.
Kabisa.
So Sly friends wako na bahati. But yeah, you'll find like marafiki wataku, mi nimenyoksiwa. Out here, African babes, dudes, wote. Like you find yourself like you've trusted this person. Okay, hata mimi, usitaki kusema hata mimi nimenyoked at some point, but at some point siwezi sema ati people do it wakitaka, circumstances do, but like, okay, watu tu ni nyoks, like marafiki yako, like you just don't, you unanyoksiwa na watu wengi, like unadanganya na watu wengi, ama they backstab you, and then sasa you run out of options. You're like, hey, I can't trust this one, I can't trust this one. You know what? I am so lonely. And actually on social media I've seen that watu wana post like videos of how alone they are, how that, and that leads to vitu kama suicide. So umesikia?
True.
Uliona there's actually I think it was a student of Strathmore, niliona alijirusha. I was like, watu huko nje.
Alijirusha juu ya?
Like they don't have a reason. Like you won't know. Unajua ni kama wewe uende usimame somewhere outside and then ujirushe. No one will, hakuna mtu alikupush, hakuna mtu alifanya anything. So utasema how hakuna reason, but we mwenyewe ndo unajua. So most facts zitaland kwa you are mentally not okay.
Suicidal.
So that led to suicidal thoughts. And nikifanya kazi pekee, I've had those cases. I've had where families wanaleta ati youth marafiki wao wamenini. Actually hata niko na rafiki, niko na rafiki. Nasemanga hivyo, rafiki mwenye ako na rafiki mwenye alicommit suicide.
Rafiki wa rafiki.
Na huyu hata pia alikuwa anatumia drug. But drugs is also a mental health contributor.
But no, but I feel like drugs ni like ni you see like vile mtu anaweza kuwa na something going on na ako sawa, so like maybe kwao wanaonanga ikiwa a solution to like itoke.
Sasa unaona they are not okay.
Hawako sawa but wana hiyo ni solution.
So mentally hawako okay. So that is the solution. Then after solution inakuwa addiction.
True.
But okay, we've talked about the causes. So what kind of mental health issues have you come across? Za watu, marafiki, family, friends. What kind of mental health issues have you come across?
Okay, I guess childhood traumas. That's one.
Yeah, for me, I've come across bipolar. I have a family member who's bipolar. That shit is crazy. That shit is crazy. Mtu hata atatembea na atembee uchi. Akutolea nguo na kutembea uchi. It's that serious, by the way. Like, mental health is that serious. I have a friend who's bipolar. I also have an anxiety disorder, by the way, which is also a mental health problem. So, am I mentally ill?
Tutachunguza.
But yangu si sana. Yangu ni like social anxiety, like kwenye kuna watu wengi and then I don't know how to make friends. So unaona. Kwenda niangalia ni kama unanishuku.
But I feel like Juu nakushuku.
It's true, but I don't know how to make friends, but I am very friendly.
Ehe. Mhm.
I know how to talk to people, but I don't know how to make friends.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unaona ile ni unaingia place crowded and then all eyes are on you. And when you're a pretty babe, obviously all eyes are on you.
Mhm. Mhm.
So unaingia place uko like, eh, eh, hapana, I can't, I can't.
Mhm. Mhm.
So hivyo hujaipata hiyo?
You see, I feel like mimi, me personally, like, okay, tukiwa kwa watu wengi, I tend to like na relax tu. Naongelesha tu mwenye.
Hata kama wajui.
Sasi tutajuana.
Ai,
Sasi nakuongelesha tujuane.
wewe unapenda kujuana mimi.
Eh. Ah, si ati kujuana hivyo. Si kujuana hivyo.
Ah,
Like, ni ile yenye as in sijui mtu. So like lazima nijue mtu ili nijue vile like ili ufeel like relaxed and comfortable.
Uko na bahati, mi nitaingia nikae chini, kae na simu yangu kwa kona, mwenye atasikia kuja kuniongelesha sasa ndio tutaongea.
Mhm.
But ama unless nimekuja na rafiki yangu, sema I've come with Sly to an event, tutakaa tu hapo pamoja kama ng'ombe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe utaenda kusocialize, mi utaniacha hapo.
But see like okay, for me huwa na kwanza nasoma wasi. So like after nimewasoma, that's when like nitajua like nani nita socialize na yeye. Mm.
But hiyo kusoma, some people are judgy. Kama me, I used to be judgy.
Mm.
Acha niseme I used to before I ventured into my I used to be judgy.
Mm. Mhm.
Nilikuwa naangalia mtu, naona wewe hakuna kitu tunaweza ongea ya maana, you get.
Ehe.
I used to be that bad. I used to be that bad.
Mhm.
I used to be the rebel. Sijui kama niite rebel teenager.
Mhm.
Ile hata unaambiwa ndo uongeleshe huyu sijui ni mi siwezi enda.
Mi nayo nitakuongelesha.
One.
Upende usipende.
So I used to judge like just by looking.
Ehe.
Hata sijakuongelesha, just by looking.
Mhm.
Ama niseme wewe unakaa kienyeji. Hapana, hakuna pale tunapelekana.
Oh, ehe.
Pale tunapelekana.
Mhm.
Hata hurumia ni ukweli ya kienyeji is out here. Kwani nataka kukataa?
Mhm. Ah, mi hiyo sijakataa.
Kwa hivyo unajua makienyeji, kwa hivyo you also judge.
No. Ah, mi imagine nitaongeleshea mtu yoyote.
Kwani kienyeji ni
Sijui mtu amenyoa.
kienyeji kwako ni so almost all dudes are vienyeji juu amenyoa.
Aha. Ah, ah, nasema dem. Mm.
Dem amenyoa ni kienyeji.
Ah, si hivyo. Guy, kwanza no, si hivyo. Like mtu anaongea na ka accent. Mm.
So juu nimetoka ushago.
Ah, ah, si hivyo. As in mtu anaongea na accent. Like,
Sasa si ni watu wa ushago.
ah, ah. Mtu like akikuja, ah, ah, si hivyo.
Mtu amelelewa Nairobi hana accent, like.
Unajua unaweza toka umelelewa ushago na wewe si kienyeji.
Juu.
Like ni ile yenye maybe wazazi wako wame travel, so like you have to go live with your shosh.
Yeah.
So hiyo imaanishi wewe ni kienyeji, but the moment like umeanza kuwa na accent ni hivyo. Like niambieko, hizo vitu.
Mi kwangu ni watu wa ushago, watu wa ushago, watu wa ushago ni kienyeji.
Si wote, by the way.
Si wote, okay, kuna wenye, lakini kuna vienyeji wana bills.
Mhm. Okay, tuseme hivyo.
As in, hadi venye ana dress unaona, ni huyu ana do too much, ana try too much.
Eh, ka maua maua.
Ati maua maua, we, floral ni style.
Ah, kuna floral ingine hapo.
Anti, but ni sawa.
Eh, hiyo. Yeah. Mhm.
Nini ingine nilikuwa nasema? Oh, hiyo ya bipolar.
Mhm.
The bipolar. Kwanza youths out here. Bipolar ndo, bipolar si dramatic. Hebu sikia venye nakuuliza na mimi ndo nafaa kuwa
Uh-huh. Uh-huh.
Bipolar ni, sasa nitasema bipolar ni nini? Wewe unajua bipolar ni nini?
Okay.
I think ni kuwa too happy ama too sad.
Mi,
It can be vary. Si inaweza vary hivyo?
okay, sijui.
Like wewe unapata excitement is too much ama loneliness is too much that inakuwa the issue, like an health issue.
Mhm. Mm.
I think hiyo inaweza ileta hapo.
Mhm.
Ngoja kwanza, kwa kosi ingine ya mental health hatukuongelelea relationship, like majorly your sector, your favorite sector.
Ah, sasa usiseme hivyo.
Like, ushaikuwa kwa relationship? Uko kwa relationship sahi kwanza?
Eh, umeniweka pabaya bana.
Tell us, tell us, tell us.
Ah,
Are you in a relationship? Are you single?
Currently, umeniseti bana.
In short, are you dating?
Okay, niko tu. Tuseme tu niko tu.
Hey, Nairobi babe.
Ah,
Nairobi babe.
suskie, like niko tu.
Wasichana wa Nairobi. Mnajua hivyo ndo mnaitwa.
Ah, usiseme hivyo. Ukisema hivyo ni vibaya. Like niko tu. Sijui kana date.
Uko tu aje?
Okay.
Ama uko kwa situationship?
Ah, siwezi sema that's a
Nilisikia they're called situationship.
Umeachwa ndio maana unakataa kukubali relationship.
Kai, usiseme hivyo. Like tuseme like niko tu but hatuko pamoja bado.
And what's that if it's not a relationship? Uko lakini hamko pamoja.
Tulikuwa pamoja.
Kaachwa.
Sikuachwa. Ebu, are you dating?
Hapana, the spotlight is on you kwanza. Mimi nitajibu, wewe kwanza sema yako, are you dating? Unajua labda out here your better half anakuona.
Ai bana. Yes.
Kurushie Mugambi.
Tumrushie, tumrushie, tumrushie.
Mimi, he, yangu.
Mhm. Mhm.
Right now I'm single. Yes, right now I am positively single.
Uh-huh.
But I was in a situationship.
With a crush somewhere.
Mhm.
I was in a situationship.
Mhm.
Unajua ushaikuwa kwa situationship?
Yeah.
Nairobi babe. Yaani wewe una qualify kwa Nairobi babe.
Au unachoma. Uh-huh.
Situationship ni ile
Mhm.
you're not in a relationship, like it's not titled, but you're doing everything that relationship things are done.
Mhm. Mhm.
Najua relationship things are done.
Okay, no.
Ati you know, that's ulikuwa kwa relationship.
No. I've never been one
You've never been in one?
in a situationship.
Hey, it happens that nothing is titled.
Uh-huh. Mhm.
Like you're not a girlfriend, you're not anything.
Mhm.
You just mnafanya tu, wewe sitaki kusema mna sin.
How about having a sponsor? Someone who supports you with money.
Ai, hiyo hapana. Uh-huh.
Hapana.
Ukisema hivyo ni vibaya.
Wako na support.
Uh-huh.
Hapo.
Ulikuwa na yeye lakini hakuwa anakusupport.
Ai, sasa unaona sasa tulikuwa tunafanya everything ya relationship isipokuwa hiyo part ya kusapotiwa. I was in pain, a babe was in pain. I was done. But for me I don't materialize relationship.
Mhm.
So hata part ya kupewa pesa is not a big deal. Lakini bado nataka kupewa. Bado nataka kupewa pesa.
Mhm.
Nani hapendi kupewa pesa?
Nani hapendi pesa?
Uh-huh.
But so I was in a situationship and it reached a point niliona, no, actually niliambiwa, see, okay, mi nilikuwa nimeanza kuona before, but niliambiwa juu tulikuwa tuna head kwa relationship.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obviously I want to be asked to be someone's girlfriend, but nikaambiwa, hey, anaanza kuona
Mhm. Dariri.
ni kama kuko sawa, ni kama ni mimi si mimi.
Mhm.
Nikasema we, ukishaanza kuambiwa hivyo, girl, leave. Enda tu. Enda tu, juu si wewe, juu si wewe. Ukishaanza kuambiwa siko sure, I need some time.
Mhm.
Alafu after, and then you know the bad thing about situationships is you can fall in love. You can fall, like you can fall. Yani ile miguu zote hadi mwili uingie ndani, like you can fall in love.
Miguu zote ndani. Ndani.
Ni ile yani hadi huamini.
Mhm. Mhm.
And then ukienda kusema you're in a situationship, hata you can do anything about it. That's the worst thing.
Exactly.
Huwezi fanya anything about it.
Mhm.
So unakufa tu hapo, unakufa tu hapo na hizo fall in love zako. Nani alikwambia uende uka fall in love? So hivyo.
Mhm.
So it happened like that. So I started kind of falling. So, and he was also falling.
Mhm.
Nini?
Mhm.
He was also falling. And then akaniambia yuko sure. Again akaniambia he's not ready for a relationship.
Mhm.
Nikasema we, okay. Nikaacha.
Mhm.
I was niliachwa hata kwa situationship.
Mhm.
I was like, okay, it's okay.
Mhm.
Nita survive.
Mhm.
I am still healing.
But then healing from a situationship is like healing from a relationship. Hata inaweza kuwa worse.
Eh.
Juu sasa hata ndio ujiconvince that haikuwa must afanye zile vitu ulikuwa una expect. Haikuwa must, by the way. So, and I've had a lot of guy friends that they practice situationship. They kind of, we by them mbona hujaona like people wanna tend to face to situationships instead of relationships. Like they don't want to commit. What are these niggas out here? Hey, hey.
Okay, for my friends, I feel like ni either wako single ama wako kwa relationship.
You're broken.
But najua kuna wengine pia wako kwa hizo situationships. Eh.
Uh-huh.
So, Wambui, are you dating?
Actually, for me, I'm married.
Ah, ah.
So dating iko hapo kando.
Marriage is dating and commitment, and you're so sure you're good to go.
I'm committed to someone. Yes.
So is it?
It's awesome.
Yeah.
Though there's those ups and downs. Yeah.
Oh. Ah.
Wow, she's lucky.
Very lucky.
Very lucky. Out here so that you can get married, especially in Nairobi. Aki, mi naona nikaa nitaenda ushago.
Ushago ndio kuna mabwana.
Go kutafuta
Wajui
Hapana.
bwana.
kucheat.
Hawajui kucheat ni nini, anajua kama ni mimi ni mimi.
And can you date a married man?
No.
Why?
Personally, I wouldn't. 'Cause like the moment like umeniambia uko na mtoto, hey, red flag. Najitoa.
But unajua being married does not mean you have a child.
As long as you married?
It means someone is owning you.
No.
You're someone's property somewhere.
Hey, no.
Okay, so what do you think, basi, about those chiles who date married guys?
No, I feel like they aren't serious. Hawako serious na maisha zao.
Tafuta vita.
Juu, ai hapana. Kudate mtu ameolewa zi.
It's doing the most.
Zi.
Doing the most.
No. Ni kama kuna this video I saw, ilikuwa inasema me after replying to that one text.
Oh yeah, I've seen those trends on TikTok, by the way.
Ah, bana. Ah. So ni ile huo mbaba anakuambia na kuvideo call lakini usiongee.
Bibi yangu ako hapa, bibi yangu ako hapa kando.
Eh, ah, ah. Ama anakuambia ukislapiwa na my wife usifight back, just know I love you. Ni hivyo.
Uongo. That's not love.
Bana, ah, ah.
Ati just know I love you. Eh?
No, ah, ah.
Just because you're receiving the money.
I feel like au wasupa wakwangi sawa.
Hakuangi sawa.
Wana mental illness. Hawako sawa.
Yaani, oh, huh?
Hawako sawa.
You think they're mentally ill?
Hawako sawa. Ah, hawako sawa.
Well, if there's anyone watching na akona,
But labda sijui, maybe hata sijui, but for me hawako sawa.
mi siwezi wa judge.
Okay, si pia ati pia mi nawajudge.
Wo, umesema wako sawa.
Si wajudge, but hawako sawa.
Kulingana na wewe.
Eh, kulingana na mimi hawako sawa.
For me, mi naweza sema tu. Yaani hawaogopi hell.
Mi hata I feel like kwa point yenye nimefika, I feel like for a lady unafaa kurelax, like usome wasee, hata usidate, like ujitafutie tu mado. Then maybe at 23, 24, 25
Tafuta mtu wako.
tafuta mtu wako.
Na kama doa haikuji.
Na kama hapatikani pia.
Kaa patikani,
Just kujua hapatikani.
kaa patikani, aende Heaven's Gate aombe, hapo atapatikana. But dating a married man, no, that should be not, it shouldn't be an option.
Watu wameomba. What about an old man? He's not married, but he's old.
Zi. Mtu mzee huko sawa
Babas.
Baba, kwa nini?
pia.
Sini love is blind.
Unaweza date mtu mzee?
Not even blind.
Hapana. Uh-uh.
Sometimes inabidi. Maybe ni kama mimi niko married. I come out of marriage.
Uh-huh.
I can't date a younger man. Maybe niko maybe 30 saizi. Nipatane na kijana kwa 24 years. Hezi ni marry. Nitafanya nini?
Ah, sasa unajua kwa situation yako, like we ni sawa, oa mtu mzee. Hiyo ni sawa.
Kama ni wa wenyewe.
Hey, kani wa wenyewe achana tu na yeye.
So you can't be a second wife.
And you don't advocate for second wives.
But if you get married and your partner cheats on you,
Si anasonga.
Na wewe utaachwa na watoto watatu ama
Ai, na umeolewa.
Ni sawa.
wanne. Utaolewa na nani?
Eh.
Hakuna.
Na basi kwa nini ulikuwa unaolewa in the first place?
Sijui, I trusted this guy.
So you can trust another one.
Ai, uh-uh. Zi.
And this relationship.
Unaweza olewa tena?
Yeah, you can.
Eh, watu huolewa.
Unaweza.
Ama ni mimi unauliza?
Mm.
Itadepend.
Labda kama bwana yangu amekufa.
Exactly. Hiyo ndio situation.
Lakini ati
But ya kucheat.
I think I will turn into a psycho akiweza cheat. Though I have been cheated on actually. But si mimi nili find out like nilijua tu like later. But it
Painful.
was painful, especially ukijua you're one who invests, ni kama mmeoana. It's painful. Oh, hujai kuwa cheated on? Eh, God is in love with you too much.
Ah, si ungoje nikwambie. Sijui. Sijui. But for me, kwa relationship zenye tumeachana ni ile yenye as in tunaona tu hatuendi mahali at all.
Umechoka na mtu.
Ni kaa hatuendi mahali. So like kila mtu ana
But then watu huona aje hivyo? Juu mi unajua bedhe sijaiona. Ati hakuna pali tunapelekana, mi nitafunga macho.
Tusonge.
Tusonge nikiwa nimefunga macho, wacha nisione.
sasa mi siwezi funga macho. Wacha nikwambie, for me, like nitakwambia like unaona like vile tunaambiangwa like a lady treats you how they would want to be treated.
Yeah.
Then inafika mahali sasa tunaachia the guy. No, that's me. Heri nifanye hivyo. Nikiona like you aren't reciprocating. Buda, hatusongi.
Na venye men out here wa reciprocate.
Saa ukipatana na wao tu unasonga tu. Unaosha mikono, unaenda.
Hey, then it's hard. It's hard to date, but it's hard to date, especially kwa Nairobi. Eh.
Hakuna wako.
Ha?
Kila pande.
Nimejaribu, nimetafuta. Sasa ni ya kuja nipate sasa.
Eh. Ah, yeah.
Ni ya kuja nipate, but honestly, hata nikizambua niende ushago. But I have one question that
Unaweza enda ushago
kwani nikipata mtu ananipenda vizuri ati kuachwa.
juu ya kuachwa? Oh. Oh, nimeshtuka.
Hakuna.
Akupeleke ushago arudi Nairobi hasa.
Eh, uongo.
But I have this question.
Hiyo ni uongo.
I have this question.
Eh. Ah, ah. Hiyo ni uongo. Unaweza itikia hiyo?
No.
Peleka ushago.
Kupeleka ushago?
Ah.
Ah, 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 si ati nipeleke ushago.
Eh.
Ah, ah, we, uongo. Nisome hivyo vyote alafu niende ushago.
Au umesema upeleke ushago, bwana arudi.
Niende ushago kutafuta. Si ati arudi kufanya nini?
Bwana arudi Nairobi
Fanya kazi.
Ah, tuende tufanye kazi na yeye.
kufanya kazi. Oh,
Ama akuje afanye ushago. Hiyo ni uongo. That's just giving like a pathway end of cheat, lakini utarudi tu utanipata.
ni sawa, ni sawa.
Uongo.
Ehe.
Ah, yeah.
Na tulikuwa unauliza?
I wanted to ask you a question. When with my schoolmates nikiwa shule, tulikuja tukaulizwa, would you date someone? Actually, it was a lecture. Would you date someone who is outside your culture? Or how do you find it dating someone outside your culture?
Ah.
When ni Mkikuyu, will you date it? Will you find it fine?
Kama you are Christian, you date a Muslim.
Ama religion, ama race.
Yeah.
Okay, race ni sawa.
Wazungu out here.
Lakini yeah, race ni sawa, but okay for me, wacha tu nitulie na Wakikuyu.
Kwanza leo na kabila ingine.
Utaki Mjaluo, Mjaka, Mkale, utaki na wakina Ruto?
No. No. Wacha nitulie na Wakikuyu wenzangu.
Kwa nini?
Juu, wacha nikwambie. For me, like me, okay, me personally, mbona huogopa like the other cultures ni because of their traditions pekee. Pekee, that's all. Otherwise kama ungekuwa na tradition ni sawa.
Na wale moda.
Tradition gani inakuogopeshanga kwa culture yoyote?
Mimi kwanza Wakisii, Waluhya, Waluo,
Kale?
red waka, red flag.
Wakale.
Culture gani hiyo inakuogopesha?
Mi hata I guess ni hao watatu Waluhya, hizo cultures ati kwanza vile inakuanga ni kaa like a bash mtu akikufa ati they just sherehe proper.
Ni nini kuwahusu wenye upendi? Kila mtu husema hiyo.
Ah, ah, no, Hiyo uniogopesha, by the way.
But si kifo ni celebration. If that person is kinda old.
Ah, wacha tu tumzike na that's it.
Na isipokuwa hiyo gani ingine? Unajua si wote nao wanafanya hiyo.
Tusimlete hapo tumuone.
Si hiyo ni ka
Ah, kwanza wacha he, hapana. Mi
What about the cultures that eat their firstborns? Either a daughter or a son.
Eat.
Yeah.
Kuna kaa hizo.
Kuna cultures watu hukula.
Eh, nasikianga pia mimi kuna cultures kula watoto wao.
Uongo.
Ai, si ndio
Kama Kisii.
Eh?
Depending venye watu wanasemanga huko nje. Ukizaa na Mkisii, mtoto wa kwanza lazima akuliwe.
Sasa anakuliwa aje sasa?
I don't know.
Sasa ndio nakwambia wacha tu nitulie na Wakikuyu.
Ndio unajua they're out here getting money.
Ah, ah. Wacha nitulie na Wakikuyu.
Kwenye kwa Kikuyu ni no kugeria amani.
Culture gani specifically inakuogopesha?
Waluya, Kisii.
Sasa nini wanafanyanga inakuogopesha?
Okay, mi ni stories kulingana na, okay, watu wenye tumesoma nao, what they tell me. Na hata after that,
Bado.
mi hata kukuwa mabeshte na wewe inakuanga ngumu.
But out here we are told ati when a Luo man falls in love with you, you'll enjoy.
You'll enjoy.
Wacha wakuwe in love na mabeshte wangu, lakini si mimi.
Hutaki pesa, hutaki kuwekwa vizuri.
Ah, zi.
But
You can't even date?
No, I wouldn't date those tribes.
na mimi mzungu.
Ah, si hivyo, mi si mgumu. Ni juu, ai, hapana, hata siwezi imagine. Like, that's so difficult.
Unaweza date lakini huwezi marry. Ama both.
Ah, na ukiweza jaribu alafu ikuwe final.
Muone kwani hatuachani.
That's
He's too good. Hatuachani.
but neza, okay, for me, hizi tribes zenye sijajua vizuri, neza zilearn kwanza, nijue like what they normally do, hivyo. Ka hiyo ya Wakisii sikujua. Sasa hebu niambie.
So umeongeza sasa the fear imeongezwa.
Ha? No. No, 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 no. Siwezi iti. Ah, ah.
But hata it's like I am the same
Wacha, hata heri mzungu basi.
What about Mukami?
as you. I am the same as like kwanza mimi ni ule wa mimi niko specific cultures I can only, yes.
Tolerate.
I have three cultures that naweza sema tu those are the only ones naweza marry into. I say Kikuyu, Kamba,
Mi pia Wakamba siwezi itikia.
lakini modern Kamba. Hutaki kurogwa.
Ehe, next.
Modern Kambas, modern Kambas.
Mutiso,
And then modern, extra modern Masais. Ah, hapana Luo, hapana.
Hey, Masai nayo it's a no for me.
Masai.
Yeah, extra modern Masais. But you don't see Masais out here, but they look nice.
Wait, wanakuanga hata mod.
Nilikuwa Nairobi. Nenda nyumbani.
Exactly.
Sasa si ndio nataka mwenye kama ni huyo Masai ni mwenye hata hawajalelewa, hata hawajui culture yao.
You date a Masai. Kacha lazima utapitishwa ukioa.
Acha nikwambie. Lazima.
Lakini mi hizo mambo ati za kutairiwa sijui nini in Masai girls.
Si ndio nakwambia?
Ati ama my children wana ah, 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 ah.
It's a no for you.
It's a no for me. So just this kama si hata race, I don't think I can go white. Ati white, Indian, Asian, eti mzungu.
Sasa mimi heri white lakini sikuwe Mkisii. Si ndio?
Ai.
Lakini asikuwe mchinku.
Kwa nini?
Asikuwe Mchinese.
Na venye chinku zote are very intelligent.
Najua, wacha tukue mabeshti. Lakini nisiwe mchinku.
So you prefer to be married by mzungu than a Luo, a Luhya?
Yes. I'd prefer that. Na wewe?
Niko sawa penye niko.
Uko eh? Lakini heri hivyo, but I feel like watu wanafaa kuconsider hiyo. But I guess most of them do.
But you don't see like kama wazungu. Okay, for those black girls and women who are dating wazungus, as they are called. Kwanza utapata mostly siku hizi ni wasichana wadogo ndo wanatafutana na wazungu wakubwa wakubwa, wazee wazee.
But sa ubaya wazungu wanakaanga wazee hata kaa wewe ni myoung.
Okay, by the way, I think because of their food and their lifestyle, hivyo. Sorry. But venye siku hizi mi sionangi ikiwa right. As much as tunasema ati okay, mi sijui kama ni juu siwezi enda to the white side, but sionangi hujaiona like when you even go to the mall ama to the restaurant, And then you find a black man with a white lady. No, a white man with a black lady.
White man with a black lady.
Mi naonanga hiyo combination hapa. Like it's so odd, but a white lady with a black man, I love that. I love that combination. But the other way round, huonangi ikiwa wrong. Ai, mi naonanga hadi ni kama unateswa. Like uko hapo tu for the, okay, sitaki kusema wanakuanga hapo for the money, juu everyone has their own reason.
Hapa for money.
Wait, but mi naonanga they are there for the money. Juu like, yeah. 'Cause unajua like white people, how we've known, how we've grown, like they bully Africans. They bully black people.
But hiyo ya white ni option.
That ni certified, si ati.
Si ati ni certified. Ni tuseme tu wa Kikuyu tu pekee.
What about na kwa hii part ya religion? Wewe ni Mkristo, wewe Muislamu?
Wacha nitulie tu na Christians.
But then do you have, when one dates a Muslim, do you have to convert?
In most cases.
Most cases you have to.
Because imagine my sister is dating a Muslim.
Sasa atageuka.
Yeah, anasema anajitetea hapa ati hata geuka, like tulimwambia we'll have kugeuka at some point.
Aanze kuvaa,
You'll have to go to Muslim.
si ndio?
But she's like, no, for her the kids are okay if they become Muslim, but for her she won't become Muslim. She'll remain Christian. And we're like, I own unajidanganya tu wewe.
Lakini unajua hapo ndio tuna saa ile say inaingianga love is blind. Huwezi ona hizo vitu zote.
Nakuwa ni Muslim Kikuyu.
Wewe bora umempenda mtu.
Muslim Kikuyu. Lakini hiyo Muslim iko what percent?
Si Muslim ni religion fully
Full. Hapana. Acha tu. Akuwe Christian.
Christian, but I also wouldn't date someone who's not a Christian.
Akuwe Christian.
And when I say Christian, is Christian. See Christian with a pinch of side ya devil. Like a Christian, like you're into God, you know God.
Christian.
That is my preference, by the way. Na nimesema niko single, so kama unasikia my preference.
Wewe ni Mkristo unaweza rusha.
Kama ni Mkristo na unajua uko ndani ya damu ya Yesu, you can shoot your shot.
Na wewe ni Masai. Oh, okay.
You can shoot your shot, but I prefer like though sijasema ati watu vijana wa church ndio the best.
Wait.
Hata hao they give. I've been with a church boy and I've been with people and anasema hapa kuhusu ma relationship zangu, mtajua a lot.
Wait, unajua, wait, Christians Wakorino wako included?
Wako tena ni Christians. Oh, ni Christians.
Huh?
Yes.
Na to SDA.
Yes.
Unaweza mtu SDA.
Hapana. Hadi Mokorino zi.
Mokorino is even way better than SDA.
Ah ah. Mokorino zi.
Kwa nini?
Mokorino hapana.
But you don't have any hate for any.
No, sina, I don't have any hate, but ni ile tu, lazima tu ukuwe umequalify.
But me, I love those religions for those people. Oh, wow. Like, come on, anyway, SDA and you're into SDA, I love it. Like how you show commitment to your religion, I love it. And hey, but mi ukiniambia ati nianzange kwenda church Saturday siku nzima.
Eh?
Hai, Saturday ni siku ya, acha niseme ni siku ya sherehe.
No.
I used to sherehe. Saturday was my day for sherehe, lakini siku hizi nimegeuka, but ilikuwanga siku yangu. We kwani ulikuwa unaenda sherehe? Where do you go for sherehe, by the way?
Ah, mi nakuanga, by the way, mi sijui vile nakuanga.
Hujui aje?
Tuseme, like, sipendi sherehe. Sipendi sherehe.
Sherehe ni gani?
Mimi.
Yeah.
Sipendi sherehe, but
Lakini unapenda vitu zinakwanga kwa sherehe.
sipendi vitu hata zinakuanga kwa sherehe.
Kwa nini inakwanga kwa sherehe?
But okay, tuseme tu music pekee, but okay, tu so sikie.
Aha. So hujai kunywa pombe?
Okay, like si hivyo, like I wouldn't, okay, I'm not a happy person, but sijui.
Aha.
Like siezi.
Huwezi recommend.
Okay, for me siezi nini. Like ka we ni best yangu na unapenda sherehe ni sawa. But mi sidai.
Lakini siku hizi people wanapiga sherehe na for reasons of bado mental health. Like utapata mtu amekunywa like Whole week from Monday to Sunday.
Tufike.
But like, hey, bruh.
But I feel like if you have those friends unafaa kuongelesha. Like
Sasa utaongelesha, and for them it's a norm. Uko like, do I have a friend mwenye ashai kunywa wiki nzima, Monday to Sunday?
Na ako sawa?
Nilimuuliza, are you okay?
Nafanya kazi.
They're okay, they are good. Okay, anafanyanga kazi, but si ile ati ya everyday. Ni wale watu,
Wako na pesa kwao.
ni wale wajanja, acha tuseme hivyo. Acha niwaite hivyo, ni wale wajanja, they know how to make their money. So alikunywa from Monday to Sunday and I was like, are you okay? Are you going through something? Juu, kunywa Monday to Sunday is not okay. But for them it's fine. Yeah, haoni kitu kubwa. And then siku hizi when at night, siku hizi watu wanajaa clubs. Don't ask me najuaje. But watu wanajaa, and you'll find very many people are there just for fun. Like very few. Wenye ni wengi ni utapata they're either going through heartbreaks, financial problems, family problems, traumas, nini ingine, stress at work, stress at school, failure. Vitu mingi by the way. Alafu I have talked to these people some, na even though nimejua like that is why people piga sherehe. So would you recommend, like, ukiwa na stress and you drink, will you tell your friend to just go enda tu kunywe your stress ikutoke?
Uh-uh. Mi
Huwezi? Na si umesema kama mimi ni rafiki yako uko sawa tu.
si ndio, ka uko sawa na sherehe ni sawa, but kama uko sawa mentally si sawa.
And what if they don't talk about it? Like, how will you know if they don't talk about it?
Si by how they behave.
Sasa wewe ukiongelesha mtu ako mentally ill, si mentally ill, 'cause mentally ill inaweza kuwa like a disorder yenye inahitaji like hata a professional, but like mtu tu amekuja akakwambia, "Hey, by this lie, I'm not feeling okay, this and this has happened at home or at school." Wewe ukiongea utawaambia nini? Or what do you normally tell your friends?
Okay, for me, okay, hapo, okay, tutaongea, yes, but tutaongea tu, by the way, tutaongea, tuongee na ukue like what they are going through.
Kuhusu nini?
So like tutaongea, then like making them realize that there is more of that kuliko kunini inaitwaje, like besides being not okay, like you can be okay. Sijui ka ina make sense.
Hebu try and explain wider. Hata mimi nimepotea.
Okay, tuseme hivi, kama uko sawa na ukuje kwangu, mi nitakusikiza, but ni ile yenye nitakwambia tu like what you should do ama like what you should avoid, like but usijiwaste. Like if you need company, like letting them know like uko hapo and all that.
Okay.
Plus unajua pia kulala inasaidianga. Kulala ni kukula. Instead ya kwenda sherehe, lala, lia, ulie na ulale.
So those are your
Pombe is never a solution.
So this has been the African Babes on the African Podcast. I've been here, Gavi, with Sly and Misty.
Subscribe, guys.
Yes, and we sign out and sign out with love.